Alisema uende hapa ni wapi?
Hawa ni wapi?
Bwana, hapa ni Terminal 3, lakini ile dola 1200 ilikitutia kimuhemuhe, lakini tumelipa.
Tumelipa. Inabidi usisitize hapo.
Jioni kwenye jioni hapa K inabidi tusisitize jioni, bosi James wa Ukae kafanya mambo.
Inabidi
Bali ile interview ya juzi ile.
Bosi James wa Ukae kaangalia akasema haiwezekani, K Mziwanda usiende, Mzaramo usiende. Kupitia kampuni yake ya Prime Restaurant Dodoma, sehemu nzuri kabisa ya chakula, wale watu wote, mastaa wote, viongozi wote wanaenda pale Prime Time, Prime Restaurant.
Mawaziri wote. Ah, utakufa, utakufa ndugu yangu, utakufa.
Nitakufa Prime Restaurant pale pale, ukikaa unaweza kuwa kama wewe mwandishi na laptop yako huku
Raha zitakuwa za
Panaitwaje?
unakula.
Panaitwaje?
Prime Restaurant hatari, kuna msosi ile.
Alafu kuna nini? Kuna Gift.
Sasa ile ni kampuni ambayo ya kutoa mizigo, umeona, Gift Freight Limited, lakini kuna Gift Traders Limited wanapatikana Samora.
Pamoja na Gift.
Ukienda Samora pale mizigo yako inasafirishwa na wanapokea, yani kutuma, kupokea, wanakutolea mizigo kwa gharama nafuu kabisa. Wao mtasafiri
Subiri Mzaramo, msione kama tunapiga tangazo. Tuna haki ya kumzungumzia Bosi James, tuna haki ya kuizungumzia Gift Trade, tuna haki ya kuizungumzia Gift Freight. Jamani, tumelipia, yes, tumelipia dola 1200 jumla na mwenzangu 2400.
na Prime Restaurant dola 2400 nitoe risiti
Hiyo
Alafu tunaenda kibosi.
milioni 6-7 fulani hivi. Hela mjengo.
Kwa hiyo ana haki jamani.
sita nayo. Kafanya mambo makubwa
Vibaya mno, alafu dakika
Bwana,
Mlikuwa
zilikuwa za muda mrefu.
wakati
mnakaribia kulia nyinyi.
Yes.
Mzaramo unaondoka, lakini story ambazo unaziacha Tanzania hapa ni kwamba Elie Mpanzu
Ndio.
Kibiswa wala.
Kijisawala.
mnaambiwa kwamba yupo kwa mkopo pale.
Nani kasema?
Huyo alosema itakuwa kichwa chake cha Yanga, alafu Yanga alikuwa akiwa
Bwana kwa mengi.
kwa hiyo huyo alosema mkamchunguze hapo, alikuwa yuko na mkewe au alikuwa yuko kwenye jambo la timu yake Yanga.
Alafu kinachoendelea sasa hivi mnabidi muwe makini sana. Hawa watu wanaendelea kuchanganikiwa. Msione waokota makopo wanaongezeka, wakagueni hawa jamaa.
Sasa hivi wamekuwa wanaimba kama Zuchu, hatuchezi muda wote wanaimba tu, hatari.
Kwa sababu tuchezi.
Sasa mtu unamuona lingine janaume na midevu linao, hatuchezi.
Mwingine kavaa suti na tai kabisa, hatuchezi.
Kwa hiyo muangalie, mnawahurumia huu mpira huu, msije mkawasema vibaya sana, kwa sababu ndo wanaenda kuharibikiwa.
Na hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Na ndio maana unaona sasa hivi tunataka tuwachukue tuwapeleke studio wakatoe ngoma. Jamani, sisi ndio mashabiki pekee ambao hatujasafirishwa, hatuhitaji kusafirishwa. Ila tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tumetimiza azma ya klabu ambayo imetaja.
Lakini mmesafirishwa bwana.
Na nani kaka? Jina langu ndio limenifanya. Unafikiri bila jina langu ningepewa uambasada? Ningewezeshwa.
Tumesafiri. Hata Kinyago akifikia kama K atasafiri. Kwani Kinyago kwenda hataki?
Sawa, sasa Mzalamo.
Anataka.
Si unamuona Kinyago kwenda hutaki? Ngedere sio kwamba hataki chai. Hiyo chai kuifikia ndo mtihani.
Muda wa umekaribia. Sasa Mzaramo, mnaenda kufuata timu yenu Morocco, mechi dhidi ya Berkane. Wengine wanacheza huko kwenye ligi ya Tanzania bara. Unawaambia nini?
Sisi tunawaambia tu waendelee kucheza, lakini pale Mkwakwani nyasi zile zitachimbika na wajerajera. Unajua
Wanacheza lini kwani? Hata ratiba sijui.
tarehe 18 tutakuwa tusharudi hapa. Sisi tunarudi 17 baada ya kuwa tushamnyoa Mwarabu ndevu zake.
Sijui kwa kweli, wewe ndio unanishtua.
Sisi tunaruka sasa tunarudi hapa. Na bosi James umwambie atupokee.
Kwa hiyo wao sasa hivi wanahesabu mabasi yamefika 70, sisi tunahesabu mwewe mmoja
Wakiwa wanakwenda Jimmy Kindoki, sijui nani kina nani Godi Yanga, wote wakiwa wanakwenda wanahesabu miti mpaka hesabu inawapotea. Si unakuwa wa 16, wa 17, wa 18, wa 405, 600 mpaka wanafika
na wanakula sana machungwa.
Na wenyewe Morocco mnaenda siku ngapi?
kule.
Kama saa 7.
Na Kidulanzi hatujamtaja, na Kidulanzi atahesabu miti. Kidulanzi hapa tumemwambia atapigwa fimbo. Alishia kule mara moja tu akatukana watu.
Anataka kurudi na amekubali kwamba arudi pale.
Kidulanzi ana Kidulanzi alishia kule mara moja tu akatukana watu. Lakini sisi tumekula mwewe mara kwa mara. Wewe bwana, Terminal 3 South Africa ulikwenda passport ilikuchelewesha.
Kwa mara ya pili, mara ya tatu, mara sasa ile sio ndege.
Mara ya kwanza ulipanda kibakubaku, ulienda Zanzibar kibakubaku.
Wewe ndege gani ukienda hivi unaenda nayo? Ndege ya Zanzibar ile.
Ukataka kutoa machozi ukasema kumbe ndo ziko hivi.
Ndege ukikaa unatulia. Mara ya pili.
Bana, matokeo yanapatikana kule.
Una wasiwasi bwana. Hii sio Simba ya kufungwa goli 4-5. Hii Simba ya ubaya ubwela. Ndio maana hata mwenyewe huyu bwana anakwenda, lakini Kidulanzi hajaenda Morocco. Huyu anakwenda ubaya ubwela. Na nimesahau kinakwenda.
Kibegi
Tumeliacha kapu tu kwa bahati mbaya.
Kwa mara ya pili kibegi kimepanda ndege kuliko watu wengine.
Hii kimepanda. Ubaya ubwela huyu.
Ndege baba.
Kidulanzi. Kidulanzi watu wote wanamjua. Wewe ukimwandika Kidulanzi bwana una ujumbe wako anasikia.
Kwa hiyo huyu amepanda, Kidulanzi hajapanda.
Huyu ubaya ubwela kapanda, huyu star kuliko Kidulanzi. Sasa anapanda ndege kubwa anaenda huku.
Anataka kurudi lakini amekubali aishi. Anataka kurudi bwana.
Nani? Kidulanzi?
Mnampokea?
Kidulanzi aende kufanya nini?
Kazi gani wewe unampa?
Akae kule kule.
Sisi hatulei wazee. Sisi hatulei wazee.
Hatutaki.
Wewe ni mzee tena?
Ukishakuwa kule akili si inatimbinyuka.
Sisi hatulei wazee.
Ikiwa kule akili inatimbinyuka.
Sema jani utani, kusafiri na ndege ni raha. Passport yangu toka nimeipata kwa mara ya pili nagongwa muhuri. Visa. Elewa neno visa.
Tarehe 18 hii ngapi kabla ya tarehe 25 twende Dodoma pale.
Kwa mzee?
Kwa Bosi James. Prime Restaurant pale tukale, tuwachukue na hawa mabwana. Kwa sababu bosi hana tabu. Kila kitu mnakula ile ya mama ile SGR. Na ukifika pale Bosi James analeta V8, tunakwenda. Tunakwenda siku hiyo hiyo kula tu na kurudi, mkapaone na nyinyi Prime Restaurant. Mnasemaje? Tunafanya kama nani huu, nini unaita? Tunafanya kama travel ile kwenda kutalii, si ndio?
Ila tunaenda
kwenye chakula. Pale ipo wa muhayya kashamsu min kamudhi wasfaratu anhu lailatul qarau. Mtume alio juu lakini anayofanya diet pia ipo ile nyama na mboga mboga, ngogwe kidogo na nini, nyanya chungu, kila kitu.
Ngogwe
unakuwa ngogwe si ndio nyanya chungu?
Kama tunarudi nyumbani sisi tunatakiwa twende, tunaenda.
Ndio tunakwenda. Hawa tuwaambie tuwaage bwana. Lakini wasikose Dodoma twende.
Yes.
Mwambie bosi James. Kule hamna tabu, usiwe na wasiwasi.